MBTV, dira ya maisha yako.
Muhammadan Rasulullah sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi almujahidin as-sadiqin المؤمنين المحتسبين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. فيا أيها الإخوة الكرام الأحبة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله حيث أمرنا في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم اجعلنا من المؤمنين المتقين. أحبتي في الله، خطبتنا اليوم إن شاء الله عن الاستعانة بالله تبارك وتعالى. يقول الله تبارك وتعالى: قال موسى لقومه استعينوا لله واصبروا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة وإنها يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. وقال تعالى: واستعينوا بالصبر والصلاة إنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. وكما نفتتح صلاتنا بسورة الفاتحة، فأعظم آية فيها إياك نعبد وإياك نستعين. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا في أمور ديننا ودنيانا. اللهم آمين. Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo yazungumzia jambo kubwa la kujiweka ndani ya ulinzi na msaada wa Allah tabaraka wa taala. Hii dunia unavyoiona, kila inavyokwenda unakuta mambo yake yanazidi kuwa magumu, kwa sababu dunia kila wanaokuja wanakuwa ni wabaya kuliko waliotangulia. Mfano wa maisha ya dunia, wale wanaokuja wanakuwa si wazuri kama waliotangulia. Kwa hivyo katika dunia hii utarajie kwamba hakuna chenye kukusaidia ila ni kujiweka karibu na Allah tabaraka wa taala. Utakapofungamana na Allah, basi ndio uko kwenye salama. Waman ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Hakuna njia nyingine ila wewe mafungamano yako zaidi ni yawe ni kwa Allah tabarak wa taala. Na hatuwezi kuwa karibu kwa Allah tabarak wa taala bila ya kumbembeleza Allah tabarak wa taala. Mfano wa dunia ni kwamba hapa duniani ukitaka chochote unajiweka karibu na yule unayemtaka, unamwambia maneno mazuri, unatafuta jumla sahihi za kuongea naye ili awe karibu, iwe rahisi kukuelewa na kukusikitikia. Mtoto anavyombembeleza mzazi wake, tajiri anavyombembeleza mfanyikazi wake afanye kazi vizuri, lakini pia mfanyikazi anavyombembeleza tajiri yake amlipe vizuri. Basi maisha yetu yote yako mkononi kwa Allah, biyadihi alkhair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Khairi zote ziko mkononi kwa Allah. Hakuna njia ya sisi kuzipata khairi hizi ila kujikaribisha kwa Allah tabaraka wa taala, kutafuta wasila baina yetu na Allah tabaraka wa taala. Musa alayhi salam alipomuona Firauna vitimbi vyake na mateso yake yalivyokuwa makubwa kwa Bani Israeli, anawachinja watoto, Anaua wanawake. Musa alayhi salam kitu alichowaambia watu wake, qala Musa liqaumihi istainu lillah wasbiru. Katika jambo lenye kuleta wepesi katika dunia ni mambo mawili pekee, ni kule kutaka msaada kwa Allah na kujipa subra katika maisha yako. Haya mawili ukiwa nayo umesalimika na dunia na shari zake, kwa sababu dunia haikutoi kwenye tatizo. Ikikuondosha kwenye tatizo hili hukuweka tatizo hili, ikikutoa kwenye hamu hii hukuweka kwenye hamu ile, ikikuondosha kwenye furaha hii hukuingiza kwenye furaha hii. Ukitaka kuangalia dunia, waangalie wanasiasa wa dunia. Hawa wanasiasa wetu, utakuta hizi nchi zetu hazimalizi mambo. Likitoka jambo hili watu wameanza kuna hivi, mara limerushwa lingine. Sasa napelekwa hivyo mpaka hivi. Ndivyo dunia ilivyo. Kila mtu muovu huwa hataki uwe na wakati wa kufikiri, hataki uwe na wakati wa kujiuliza maswali, hataki uwe na wakati wa kujirekebisha. Hapana, anakuweka wewe katika hali ya kubabaika, na ndivyo dunia ilivyo. Wasema kulikuwa na mfalme mmoja muovu sana katika jamii fulani, jitu katili, jitu halijali maslahi ya umma wake, mtu mwenye sifa za uovu. Huyu mfalme akaambiwa na watu wake, familia yake ikamwambia, lakini wewe umechoka sana, wajua kwa nini? Sijui. Huna washauri, lazima utafute mshauri ambaye atakusaidia, mambo yote wayabeba peke yako. Akasema lazima mshauri awe mkorofi kuliko mimi, manake nikipata mshauri pole pole hanifai mimi, nitaka mtu kama mimi au zaidi yangu. Yule mfalme alitoa tangazo kwamba natafuta mshauri ambaye atakuwa waziri wangu, mustashari wangu, ndiye mshauri wangu. Cheo kikubwa hiki, lakini kwa sharti. Ehe, sharti gani? Mfalme aishi mbali, kando, juu ya mlima na kwenye kasri lake. Akasema atakayekuja na panya kwenye fuko, amewajaza kwenye mfuko, mpaka aingie nao kwangu, panya wale wamebaki pale pale, na asiwabebe kwa wengine ila kwa mfuko wa kitambaa. Panya kaida yake yuatafuna vitambara, ukiwabeba watatoboa wakimbie, lakini atakayeleta mpaka waje panya wamekamilika bila kukimbia, huyo ndiye atakuwa mshauri wangu. Ilichukua muda kupatikana mshauri, lakini kuna kila muovu kuna muovu mwenzake, kama kula alim kuna alim kumshinda, hivyo hivyo tu, mzuri kuna mzuri zaidi na mbaya hivyo hivyo. Kuna bwana aliwakusanya panya kwenye fuko mpaka akaja nao kwa mfalme. Mfalme akamwambia, utapata zawadi niloitoa, lakini nieleze ilikuwaje wakaja salama? Asema sikuacha kuwapumzika, nilikuwa nikiwatikisa tikisa. Sasa nikiwatikisa, mwenzake akimgonga na yeye amdonaye, walikuwa wakidonana tu pale ndani. Baada ya kushughulikia njia ya kutoka, wakipigana wao kwa wao. Ndio nchi zetu zinavyotupeleka hivi. Kila mmoja alaumu yule, yule ana matatizo yale, yule alaumu yule, basi ndio mwaenda hivyo. Panya wakafika bila kufikiria namna ya kutoka kule kuwatikisa. Yule akitikiswa aona akigongwa na mwingine naye amrudishia mwingine, akigongwa na huyu amrudishia na huyu, basi mwisho walifika. Hivi ndivyo dunia inavyokupeleka wewe. Kwa hivyo usiwe panya, makinika. Inna ma'iya rabbi, jijue wewe ni mwanadamu, una Allah, una Allah. Kwa hivyo makinika, dunia isikufanye panya, tulia. Na ni mahali gani utapata utulivu? Iyyaka na'budu wa iyyaka, pale utakapoamua kumbembeleza Allah tabarak wa taala kwa kumwabudu. Ibada maana yake ni pale utakapomtii Allah bil mahabba, Unamtii Allah kwa kumpenda, unafurahia unapoingia kwenye ibada kuliko wakati mwingine. Leo hata tunaabudu ni basi tu. Waingia kwenye swala watamani kila ikiwa na dakika chache waona ndio swala hii. Msikiti fulani bwana uko poa bwana. Haifiki dakika 5. Lugha anaotumia vijana asema ushaua. Sasa kama swala ya uwawa, kuna maisha hapa? Anayeuawa mpanya, nyoka. Leo mtu asema tushaua. Ramadhani watu wakifunga leo ngapi? Tushaua 10. Sasa kama ibada mnaziua, nyinyi mtabaki hai vipi? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, peke yako tunakuabudu. Kwa maana hakuna tunayeona kwamba anastahiki kumtii kwa mapenzi zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Sio kumtii peke yake, unamtii Allah kwa mapenzi. Ukiona kwamba hakuna aliyenifadhili zaidi ya Allah. Inna Allaha ladhu fadlin ala nnas walakinna akthara nnasi la ya'lamun. Hakuna mwingine mwenye fadhila kwako kuliko Allah. Sasa kama huyu ndiye anayekufanyia wema zaidi, mbona humpi mapenzi zaidi? Leo yeyote atakayekufanyia lolote zuri katika dunia, kila ukimuona wasema huyu bwana siwezi msahau bwana, wema alionifanyia huyu hivi. Lakini una wema zaidi kuliko aliyokufanyia Allah. Hukuweko, khalaqaka min adam lam takun mawjudan, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Hukuwepo katika ulimwengu huu, kakuleta Allah tabarak wa taala. Farakabaka bikulli tarkibin hasan, tena kakuleta kwa mpango mzuri. Sikio lina sehemu yake, jicho lina sehemu yake, kila kiungo kimekaa vilivyo, vinakuhudumia wewe. Kwa nini tusiwe wapenzi na Allah tabarak wa taala? Fakam nadhkuru Allah fil yawm, mara ngapi unamtaja Allah katika siku yako? Innal muhibba liman yuhibbu muti'u, mpenzi kwa anayempenda anamtii. Allah sema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, enyi mlioamini mtajeni Allah kwa wingi, dhikran kathira. Ibada zote akwambia zifanye, ya saimuna wasaimati qanitina qanitat, lakini alipofika kwenye dhakirina akusema dhakirina wadhakirat, asema wadhakirina Allah kathiran wadhakirat. Fakam tadhkuru Allah fil yawm, mara ngapi unamtaja Allah katika siku? Man ahabba shay'an akthara min dhikri, ukweli wa mambo, kitu ukikipenda unakitaja sana. Sasa wewe na Mola wako, mapenzi yako, unamwabudu Allah, ibada yako imejenga mapenzi, kwa sababu walladhina amanu ashaddu hubban lillah, wanaoamini kweli mapenzi yao kwa Allah ni makubwa zaidi kuliko chochote. Dunia haina kengine kinachokusaidia dunia isipokuwa utaipata salama ya dunia ukijiegemeza kwa Allah tabaraka wa taala. Hili neno unalolisema iyyaka na'budu, libadilishe maana yake, isiwe ni ibada ya kulazimishwa, naogopa kuingia motoni. Hapana, iwe ni ibada ya kupenda aliyekuneemesha, unaregesha fadhila na shukurani kwake kwa neema zilizokuzidi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkizihesabu neema za Allah hamwezi kuzifikia idadi yake. Sasa huyu aliyekuneemesha sana, pale unapomwambia Iyyaka na'budu, ichanganyike mapenzi na utiifu wako kwa Allah tabaraka wa taala. Uwe humuoni mwingine ambaye ataweza. Na ndiyo subhanallah, Allah akatuwekea siri kwenye aya, asema inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Sala kwa waumini ni faradhi iliyowekewa time. Wanavioni wa malezi wasema maana yake ni kwamba umewekewa mtihani, tuqaddimu Allah fi hayatik au tuqaddimu dunya fi hayatik. Wewe unamweka Allah mbele katika maisha yako au unaiweka mbele, mnamweka mbele Allah. Inapokuwa kunaadhiniwa ukachelewesha kwa ajili ya mambo yako ya dunia, basi umeiweka dunia mbele kuliko Allah. Allah akakuwekea kipimo cha imani. Wewe mwenyewe jiangalie, mimi nikisikia adhani ninakuwa vipi? Ummul Mu'minina Aisha radhiyallahu anha asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akibaki na sisi kwenye nyumba, akishughulika, akitusaidia kazi za nyumbani, lakini ikiadhiniwa anatuacha kama hatujui. Kwa maana anachanganyika na familia yake nyumbani kwa furaha zote, lakini ikiadhiniwa hakuna tena familia, anamweka Allah ile Allahu akbar, fallahu akbaru min ahli, fallahu akbar min tijarati, fallahu akbar min maskani, fallahu akbar min kulli shay. Hakadha kana an-nabiyyu alayhi salatu wassalam. Sasa ni wangapi sisi Allah tunamweka mwisho? Nuaqibu Allah fi umurina, mambo yetu yote kwanza twapambana nayo sisi, wacha mazuri hata mabaya. Mtu aweza kuugua akakwambia, shekhe bwana, taka uangalie time bwana, tufanye dua bwana, na mgonjwa wangu tumemaliza hospitali, waganga, wachawi, sasa ilobaki angalau dua. Yani dua ndio mwisho. Na Allah asema wa idha maridtu fahuwa, unajua kwamba mwenye kuponya ni Allah. Kwa hivyo dua yako isisimame mpaka upate mtu, hapana, omba dua sana. Lakini hata hiyo dua pia haina gharama, inawekwa mwisho. Sasa tumwachie Mungu, yashamshinda mzungu. Wapenzi waumini, hii dunia haina nafasi ya kumtengezea mtu, bali dunia ina nafasi ya kukuharibia. Ndio Allah akasema fala taghurrannakumul hayatu ad-dunya wala yaghurrannakum billahi al-gharur. Dunia hii, maisha ya dunia haya yasikuguri, yasikubabaishe, ni haya haya tu. Kifo cha tajiri ndio kifo cha maskini. Kaburi la tajiri ndilo kaburi la maskini, hakuna tofauti, wote underground. Sasa wewe babaishwa na nini wewe? Kitu gani kengine dunia kitakupa zaidi ya hiko? Bali kiasi ulivyo na vingi ndio ukiondoka unaumia zaidi kuliko hata yule mwenye vichache. Maanake wajijua hivi na viacha, na kuna watu wanakuja kuzipigia na hasara pengine namna ulivyovipata ukivipata vizuri, umezitafuta kwa halali na haramu. Leo waondoka, maswali ya kuongojea kwa kila ulichokipata duniani. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa, lazima utaulizwa uliipata vipi na uliitumia vipi. Umeiacha, na huku ulimwenguni kuna watu wanaichezea, wanakuzidishia mzigo wa dhambi.
Kwa hivyo usiibebe dunia kwa uzito sana. Na wanavyoni wasema katika mambo ambayo yanamfanya mwanadamu akatoka kwenye mpango wake sahihi wa kuwa karibu na muumba wake ni pale atakaipatia dunia mambo matatu. Pale atakapothamini sana pambo la dunia, kwamba atakajipambe, kama ni gari awe na gari ya fahari kuliko mwingine. Haya mapambo yasiwe lazima. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mina saada, ni katika furaha mtu kuwa na kipando chake kilicho salama kizuri kitakachomfikisha, ambao hakitomkera kwa ubovu wake. Tosha. Lakini ukisema fulani ametoa, mimi nataka mara mbili ya ile, sasa hapo ndio dunia ya kubeba. Zina, pambo linamfanya mwanadamu akabebwa na dunia. Lakini la pili, alhawa, unapoendeshwa na emotion za dunia zako, ikawa wewe huna tena saitara, huwezi kujikontroli. Ukipenda mpaka wanamalizika, ukichukia mpaka waharibika. Wewe ukibebwa na emotion, basi dunia ishakuharibia akhira yako. Lakini la tatu ni kule kwamba wewe utaweza kujisahau kwamba mimi naondoka wakati wote. Unapokuwa na fikra kwamba mimi bado, una fikra mimi bado, hata ukisikia kuna mwenzetu ametuacha, sema alikuwa mgonjwa. Jamani, si ya ugonjwa, hapana. Makana linafsin antamuta illa biidhnillahi kitaban muajjala, ni contract uliopewa na Mola wako, ikiisha utaondoka, ugue usiugue. Sasa dunia inapokupeleka mpaka wajiuliza maswali, ukisikia anayekufa atakujua magonjwa gani yalomuua, wewe umeenda na maji. Kwa sababu hii dunia inakufanya wewe uwe hujielewi ulikuja kama kiumbe gani. Hii iyyaka na'budu, meseji yangu ni kwamba tubadilishe kumwabudu Allah kwa kutekeleza amri. Hapana, tumwabudu Allah kwa kumpenda. Na'buduhu wa nuhibbuhu, Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ni mpenzi wa waumini. Badilisha fikra yako na Allah, uwe kipenzi chako ni yeye, utajikuta uko hali vizuri, utaishi vizuri na utakujia msaada wa Allah tabaraka. Wa iyyaka nasta'in, na wewe peke yako tunataka msaada. Nani mwingine mwenye kusaidia? Amman yujibu almutarra idha daa wa yakshifu su. Ni nani mwingine ambaye maisha unavyoyaona haya, nani mwingine atakuwa na huruma zaidi ya rahma ya Allah? Usipoipata rahma ya Allah, hakuna atakayekutia kwenye jicho lake. Kwa hivyo kinachotakikana ni tegemeo lako zaidi ni Allah, kwa sababu hakuna mwingine ambaye ana uwezo wa kukusaidia. Usije ukayaweka mambo, ukaweka vitu, ukaweka kwamba katika dunia hizi ni msaada. Hakuna msaada isipokuwa msaada wako zaidi ni wa Allah. Amini kwamba hakuna anayestahiki kuomba msaada isipokuwa Allah. Kuna misaada ya kidunia hii mambo tunaweza kufanyiana, lakini yale mambo ya ghaib ambayo yako mkononi kwake ni yeye Allah tabarak wa taala. Huwa alladhi yarzuq yuhyi wa yumit, hakuna mwingine. Kwa hivyo utakapojiweka kwamba wakati wote unamlilia Allah, hii ni dalili umeingia katika mapenzi ya Allah tabarak wa taala. Usidanganywe na mtu kwamba kuna jambo lilo nje ya uwezo wa mwanadamu anaweza kukufanyia kwa sababu yeye ana cheo fulani, labda ni shekhe mkubwa, labda ni walii, labda ni mchawi, labda ni nani, aweza kufanya mambo. Hapana, hakuna anayeweza kufanya chochote. Wa in yamsaska Allahu bidhurrin fala kashifa lahu illa hu wa in yuridka bikhairin fala radda li fadli. Hakuna mwingine. Yule anayekwambia naweza kubadilisha maisha yako, mbona hayabadilishi maisha yake?
alafu akakubadilishia wewe. Ndio wasema kuna kundi fulani lilikuwa latembea, wakakutana na kijana achunga mbuzi wengi, wakamwambia tunataka utuuzie mbuzi. Akamwambia mbuzi sio wa kwangu, mimi mfanyikazi tu. Lakini wewe ulipopewa mbuzi walikuwa hawa? Akasema hapana, niko nao hapa karibu mwaka, wamezaana. Basi mwenyewe atajuaje? Akamwambia lakini Allah yuwaona, ajua. Alam ya'lam bi anna Allah yara. Kwa hivyo akamwambia hakuna mbuzi. Akamwambia wajua hapa tuna shekhe mkubwa sisi, tumebeba wali hapa, kwa hivyo toa mbuzi mmoja umpatie shekhe, tena yule mnono. Akamwambia ninawaambia sina mbuzi, sio kwangu. Usipotoa shekhe atakupiga dua, atabadilika kuwa mawe meusi kama haya alivyo jangwani. Yule kijana akamwambia mbona mwamtesa shekhe jamani? Kwa nini? Akamwambia kuomba ni aibu, mnamdhalilisha shekhe, mnamuombea. Kama ana uwezo kubadilisha mbuzi wawe mawe, kwa nini asiyopige dua mawe akawa mbuzi ikawa ni wake kila siku? Tumeelewana? Haya mawe yeye kama atakunibadilishia mbuzi wangu wawe mawe, hatafaidika, atabidi kuomba tena kwengine. Lakini akiyaombea mawe akiwa mbuzi, atapiga mbuzi kila leo. Hakuna mwenye uwezo mwingine isipokuwa nani? Allah. Kwa hivyo muabudu Allah kwa kumpenda, na matatizo yako yaegemeze kwa Allah. Allah tabarak wa taala asema ud'uni astajib lakum, niombeni nitawajibu, niombeni nitawajibu. Allah yuko karibu na wewe zaidi kuliko hata mishipa yako ya shingo. Qad khalaqna al-insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Tuko karibu naye kuliko mishipa yake hii ya shingo inayopitisha hewa na maji, iko mbali. Allah yuko karibu na wewe. Muombe Allah tabaraka wa taala. Ukijiweka katika mambo haya mawili, unamuomba Allah tabaraka wa taala kwa matatizo yako, lakini umejiweka karibu na yeye. La mwisho, fanya subra. Huenda unaloliomba leo kwako si kheri likija leo, lakini litakapokuja wakati wake Allah anaupenda. Inna Allaha latifun lima yasha. Nabii Yusuf asema Allah, ule upole wangu kwangu, kwa upole wake kwangu ni pale anapotaka yeye ndio itakuwa kheri kwangu. Waweza ukaomba leo ukaletewa leo ikawa shari kwako. Kwa hivyo fanya subra katika maisha, na njia moja ya kusubiri aridha, ni kuridhika kwa vile Allah alivyokuletea. Lililokuja kutoka kwa Allah uamini kwamba ni zuri. Ibn Taymiyyah rahimahullah asema wa kullu ma ya'ti min Allahi jamilun wa in lam nara fil musibati jamala. Kila linalotujia kutoka kwa Allah ni zuri, japo katika matatizo hatuoni mazuri, lakini amini madamu limekuja kwa Allah, ndiye ameniletea hili, likubali, liridhie, utakuta dunia haikutesi. Wallahi watu wateseka sana na dunia. Leo watu wanasema urongo kwa ajili ya dunia na hana sababu ya kusema urongo. Leo kila mmoja utakuta aingia kwenye tabia mbaya kwa ajili ya dunia, na angejiweka karibu na Allah angekuwa katika ubaya huu. Wallahi ukiridhika, yale matatizo ulionayo utaiona ni janna kwako wewe. Namalizia, mjane mmoja alofiliwa na mumewe na mtoto mdogo ameachiwa. Familia ile baada ya kufa yule mjane mume ndugu yao, alipomaliza eda tu wakamtoa nyumbani, wakamwambia hii nyumba bwana si ya mumeo peke yako, amefariki sasa, utakaa pale juu. Juu kuna kijirumu hakina sakafu.
Kuta nne na mlango, lakini hamna sakafu. Yule mama ikawa katika maisha yake anaomba Mwenyezi Mungu asilete mvua, kwa sababu ikija mvua mwanawe atakufa, mtoto mdogo. Na ilichukua miaka 4 bila mji ule kunyesha mvua, isipokuwa mvua chache chache. Lakini kijana yule yuko mwaka wa 5 au wa 6, ikamiminika mvua kubwa sana, wakanyeshewa mpaka yule mama akawa yuamuona huyu mtoto sasa hivi atakolapsi. Akamnyoshea yule mwanawe mikono, akamuingiza kwenye tumbo lake, amemshikilia. Mama akajikuta pia yeye ashindwa nguvu ya kusimama, akamweka mwanawe ukutani, akaubomoa mlango, akautoa ule mlango, akauegemeza kwenye ukuta, ukakaa kama slope hivi, akamchukua mtoto akamficha kwenye ule mlango ili mvua isipige. Yule mtoto akamwona mama yuko kwenye hali ngumu sana ya huzuni, akamwambia mama, alhamdulillah, sisi tuna mlango umetuziba na mvua. Wale watu ambao wako kwenye rumu haina mlango wanavumilia vipi mvua? Yani huyu mtoto ameibadilisha ile siniri kwamba kule kuwa na mlango ndio unawaziba na mvua, imekuwa wao wana neema kuliko kuna watu wengine hata huo mlango pia wa kuwafunika hawafanyi nini, hawana. Ukitaka kuishi vizuri, waangalieni walio chini yenu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mukitaka kumshukuru Allah ni tuangalie walio chini yetu, itakuwa ni bora la kutujenga sisi kukuza subra zetu. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. اتقوا الله عباد الله فإن الله مع المتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال تعالى: ولم يزل قائلا عليما وآمرا حكيما وتشريفا لقدر المصطفى صلى الله عليه وسلم وتعظيما، إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين، وانصر المجاهدين في كل مكان، واشف مرضانا ومرضى المسلمين أجمعين، وارحم موتانا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وإذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا إليك غير فاتن. آمين. فيا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. أقم الصلاة.
Ikiwa vitabu ni mabustani ya wanavyuoni, basi MBTV ni bustani ya watazamaji wake. Pata elimu na maarifa lukuki kutoka MBTV. Pia usisahau kusubscribe channel yako hii ili uweze kuyapata matamu yote yanayoandaliwa kwa ajili yako. MBTV, dira ya maisha yako.
Yuwalingania dini kwa maneno na vitendo, na moyo wake laini na wala hana mafundo, na moyo wake laini na wala hana mafundo. Jina lake tambueni ni Muhammad Bahero.